Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Haya, sawa, ndio hivyo. Mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli kuhusiana na masuala ya kimichezo, na hii ni baada ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ama aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mwekezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba iliyokuwa na mipango mingi sana ambayo yeye mwenyewe alishawahi kuiorodhesha na kuiweka bayana mbele ya umma wa Tanzania wakati akizungumza maeneo mbalimbali yenye hadhara, lakini pia wakati akizungumza kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo BBC Swahili ulimwenguni kote, akiweka bayana kuhusiana na malengo yake kuhusiana na Simba, lakini pia namna ambavyo yeye anafikiri kwenye kuelekea maendeleo ya Simba na mengine mbali mbali. Lakini leo rasmi ametangaza kujiuzulu, ama niseme ametangaza kujiuzulu rasmi, na ameandika kupitia kurasa wake wa Twitter, lakini pia akishirikisha ama akichukua posti hiyo aliweka kule kwenye mtandao wake wa Twitter na kuileta Instagram, ama kwenye mtandao pendwa kabisa wa baadhi wa Tanzania kwa sasa, nazungumzia Instagram, ambako kwa Kiingereza ameandika "It is a pity Simba couldn't win after paying salary of close to 4 billion a year. I resign as the chairman of the board and will remain as investor. Simba nguvu moja. I will focus on developing infrastructure and youth academy." Kwa tafasiri ambayo sio rasmi kidogo ni kwamba ni aibu Simba kutokushinda baada ya kulipa mishahara inayokaribia bilioni 4 kwa mwaka, na jiuzulu kama mwenyekiti wa bodi na kubaki kama mwekezaji. Simba nguvu moja. Natia nguvu kwenye kuendeleza miundombinu ya soka hivi ya la vijana. Mo Dewji baada ya Simba kufungwa fainali ya Mapinduzi Cup 2020 goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Na hayo ndo maamuzi ambayo ameyaweka hadharani mbele ya kurasa wake, lakini pia ikiwa ni ukurasa unaofuatiliwa sana na baadhi ya mashabiki. Lakini baada ya kuzungumza tu hayo, yako baadhi ya matamko mbalimbali kutoka kwenye viongozi wa serikali akiwemo mtoto wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia mtoto wa Jakaya Kikwete, namzungumzia Ridhiwani Kikwete ambaye amemshauri ama ametoa ushauri kwa Mohamed Dewji ambako ameandika, "Naheshimu sana maamuzi ya mtu, lakini brother, sina hakika kama kafanya busara katika hili. Hela hazinunui ushindi, ni haki yako kulipwa na kazi wanayoifanya. Please brother, usifanye hasira, huu ni mpira tu na matokeo yako matatu. Ninaamini utafikiria tena uliloamua. Mo Dewji." Haya akiandika Ridhiwani Kikwete ni miongoni mwa watu wa haraka sana ambao ameweza kutoa maoni yake kwa haraka. Baada hapo, maoni mengine ambayo yapo ni ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambayo yeye ameandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika, "Matokeo ya mpira huleta furaha na huzuni kwa wanaofungwa. Natoa pole kwa timu yangu ya Simba pamoja na mashabiki wote wanaoitakia mema Simba. Sina uhakika kama kinachoendelea kwenye akaunti ya Mo kama ni Mo mwenyewe ameandika haya, na waomba wana Simba tutulie, tutapata ukweli muda si mrefu. Tusisahau kuwa wapo watu pia wabaya hutumia mwanya huu kuvuruga amani na utulivu wa timu zetu. Simba nguvu moja." Imani iliyobaki kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ni kuhusiana na kwamba yawezekana aliyeandika haya si Mo Dewji mwenyewe, inawezekana kuna mtu mwingine ambaye ametumika kuweza kuyafikisha haya ama kuyaandika. Swala la kujiuliza ni nani huyu ambaye anaweza kuitumia akaunti ya Mo Dewji ama ya mtu kwa kiasi kingine, ni maswali tu ambayo unaweza tukajiuliza haraka haraka, lakini yako baadhi ya maoni pia watu ambao wameweza kumjibu ama kuweza kuandika, nitayasoma muda si mrefu. Tuendelee kutazama taarifa hii kwa kina, ambako taarifa ambayo imekuwa ni kubwa kweli kweli kwa Tanzania kwa sasa kwenye soka hususan, lakini pia kwa wapenda mchezo, lakini pia wapinzani, nazungumzia Young Africans. Taarifa kubwa imekuwa ni kile ambacho kimesemwa na Mo Dewji kujiuzulu katika nafasi yake hiyo, na wengi wameendelea kuzungumza na kuweka bayana kuhusiana na yale ambayo ameendelea kuchukua nafasi. Iko taarifa pia ya kumpongeza Mo. "Hongera Mo Dewji kwa kujiuzulu bila sababu.
Baada ya Simba kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika fainali ya Kombe la Mapinduzi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Mo Dewji ametangaza kuachia ngazi katika nafasi hiyo. Huenda ni sehemu ya demokrasia, lakini upande wangu naone amekurupuka kwa mambo ama kwa jambo moja. Amesema amelipa mishahara takriban bilioni 4 kwa mwaka. Haina maana mishahara mikubwa ni garantia ya kushinda ama kuishinda timu nyingine za mishahara mikubwa, si lazima ziwe bingwa. Angalia misimamo ama msimamo wa ligi kuu England, Manchester United, Arsenal zenye mishahara mikubwa haziko nafasi ya pili wala ya nne. Hakuna aliyejiuzulu. Mbili, Mapinduzi Cup sio lengo kuu la Simba, ni michuano ambayo haiko katika kalenda ya CAF. Haiwezi kuwa lengo kuu Simba kama ubingwa wa ligi kuu bara na kombe la shirikisho au michuano ya CAF. Haina maana anajiuzulu vipi kwa kisicho na priority, anajiuliza akilalama kulipa mishahara anayosema amelipa yeye akitoa msaada au akikopesha klabu. Kuna msemo unaosema hivi, lose is a part of becoming strong. Simba inapokosa ama inapokosea inaendelea kujiimarisha, na kama Dewji ni kamanda anayeongoza vita, basi alipaswa kuanzia hapa kuhakikisha kuwa Mapinduzi Cup kama mfano waliopoteza, ili kupitia njia sahihi na si kukimbia katikati mwa vita. Kiongozi bora anapambana, huweka mambo vizuri, kufikia malengo na sio kukimbia vita. Panapoharibika aendelee na mengine kama anavyoahidi. Simba wanashukuru walipofika kujitahidi. Acha Mohamed Dewji apumzike na aendelee na mengine kama alivyoahidi, lakini nikumbushe kuwa ama nimkumbushe kuwa tokea kuanza kwa mpira mshahara haujawahi kucheza wala kushinda. Moja ya vitu ambavyo amevizungumza Mohamed Dewji katika tafasiri yake ni pamoja na kutoa mishahara mingi, kwa maana kwamba kwa mwaka bilioni 4, akidai ni nyingi kuendana na matokeo ambayo timu imekuwa ikiyapata. Lakini kubwa zaidi ambalo limerudi hapa ni kutazama kwamba kiasi cha pesa alichokuwa anakitoa sicho ambacho kilikuwa kinacheza, ni wachezaji ndio ambao walikuwa wakiwajibika uwanjani na ndio ambao wameshindwa kuyapata matokeo stahiki na sio mshahara aliokuwa akiutoa. Kwa hiyo ipo nafasi nyingine tena kutathmini ama kujitathmini kuona kama hili alilolifanya ndilo sahihi ama kuna kingine cha kukifanya kuendana na namna ambavyo maamuzi yake ameyafanya. Inawezekana ameyachukua maamuzi haraka tofauti kabisa na namna ambavyo ingewezekana labda kuifanya, ikiwa ndio taarifa kubwa iliyochukua ikiwa kama breaking news kwa bilionea Mohamed Dewji kutangaza kujiuzulu. Lakini umesikia matamko mbalimbali ya viongozi wa serikali wakiyazungumza, na mimi nina nafasi pia ya kukuletea taarifa hizi kama ambavyo nimekuwa nikifanya mara kwa mara, lakini pia kukujuza. Hilo ndio jukumu langu kubwa, na niseme hata ikitokea Koli kakataa kufanya hii kazi, bado nitapambana katika kuhakikisha kwamba nitarejea, sio kuondoka. Simaanishi chochote kwenye hili, lakini Mo Dewji kwangu mimi naweza nikasema ametumia maamuzi ya haraka sana kuamua kuiachia nafasi hiyo. Inawezekana labda alishai kufikiria kwenye akili yake, ama ni malengo aliyoweka kwenye akili yake kwamba litakapotokea hili nitafanya maamuzi haya. Inawezekana hivyo. Na kauli hii ya Baba Kegan Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kuhusiana na matokeo ya mpira kuleta furaha na huzuni, inajaribu kuleta sense fulani vya tofauti kwenye hili linalojitokeza kwa sasa, japo nadhani wana nafasi pia kuweza kumshauri kama wakipata wasaa huo, ili aweze labda kuweka msimamo wake sawia ama sambamba kuendana na hichi ambacho kimechukua nafasi kwenye ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ndio taarifa sasa inayozungumzwa sana kuanzia jana, lakini pia hata leo wengi wanaendelea kuizungumza kwa kina. Yako maoni baadhi ya wadau. Huyu anaitwa Rafiki wa Harmonize anasema harudi. Mwingine anaitwa Ima Joma amesema umefarijika sana kiongozi, Mwenyezi Mungu, tumefarijika sana kiongozi, Mwenyezi Mungu awe nasi. Anaitwa Gebo Mdeme anasema poleni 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 sana. Anaitwa Hassan 255 ama 255 anasema pointi ya mwongea mkuu, tunaumia ni sisi huku tunaoishi na watu wa Yanga, hatujafungwa na Mtibwa. Yanga ndio wanaotusumbua maumivu makali mno. Bosi naye anataka kutuacha solemba, hali ni tete kweli kweli. Huyu anaitwa Isaya Isaya anasema wame screenshot Twitter wakaleta Insta, wabaya bana. Anasema anaitwa Hamish Shaga anasema Simba baba lao no matter what. Hawa ndo mashabiki Lialia kabisa hawa timu yao. Lakini huyu anaitwa Sima Luasha anasema Yanga moto. Robert Che Lugala anasema tunashukuru. Chibu Duke anasema naogopa jela ni comment utumbo hapa alafu nikaja kuharibu mambo. Huyu anaitwa Bihame anasema wewe punguza maneno kama Manara. Mbweha yule wa kubweka hovyo, hamna timu, tunatamani hata kesho nyinyi maneno kwenye bakuli. Mo sio fala mkuu, ebu changeni na Manara mlipe mishahara kwa sasa, ndicho ambacho ameweza kukiandika. Anaitwa Dhalfa Saif anasema inauma ila ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuko kwenye game kuna kushinda na kushindwa, hayo ndio matokeo ya kukubali. Lakini wengine pia wakiendelea kuacha maoni. Maoni ni mengi kweli kweli, siwezi kuyasoma yote. Hivyo ndio ambavyo kwa uchache wameweza kusema baadhi ya watu ama wadau mbalimbali wa soka wanaofuatilia taarifa hizi mbalimbali. Lakini pia natamani kupata michango ya watu wengine tofauti tofauti ambao wameweza kuandika kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. Lakini pia kumbuka matokeo haya ambayo anapata Simba mbele ya Mtibwa Sugar kwenye kombe la Mapinduzi ni matokeo ambayo yameendelea kuwaumiza mashabiki wa Simba kutokana na mfululizo wa matokeo ambayo sio ya kuridhisha kwao baada ya mchezo ule wa watani wa jadi dhidi ya Young Africans kunako dimba la Taifa jijini hapa Dar es Salaam, ambako ilikuwa ni matokeo kwa upande wao hayakuwa mazuri licha ya kutoa sare 2-2. Kocha Sven Vandenbroeck ameanza kama kutishiwa hivi na matokeo anayoyapata ikiwa ni mwanzoni kabisa kwenye michezo muhimu, timu ikihitaji kupata matokeo. Yuko jamaa mmoja ambaye naye ameretweet akimjibu Mo Dewji akiandika bro Mo Dewji, achana na kuwa investor, wewe jitoe kabisa, hasara tupu, wewe kawekeze hata kwenye chipsi, Mo Chipsi test and save. Jamaa akimpa na jina kabisa la brand anotaka ikawe namna hiyo. Haya ndo ambayo yameendelea kuchukua nafasi kunako mitandao ya kijamii, na naamini na wewe pia una ya kwako ya kuweza kuchangia ama kuacha maoni yako kuhusiana na hili ambalo lingali linaendelea kuchukua nafasi na kufanya uwe miongoni mwa watu muhimu zaidi kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, bonyeza alama ya kengele, na baada ya hapo utakuwa sehemu nzuri na salama. Wakati huo Mohamed Dewji akiendelea kuyafanya hayo aliyofanya na kujiuzulu, lakini upande wa Azam, uongozi wa Azam unayo furaha pia kuarifu kuwa wamekamilisha usajili wa kiungo wa kimataifa wa Zimbabwe Never, anaitwa Never Tigere kwa mkataba wa mwaka mmoja. Tigere ambaye alikuwa akichezea Platinum ya Zimbabwe, usajili wake wa pendekezo la benchi la ufundi la Azam ambalo namfuatilia kwenye mechi kadhaa alizocheza Platinum katika ligi ya mabingwa ya Afrika msimu huu. Nyota huyo anaimudu kucheza nafasi ama namba 6, 8 na 7 hadi anaondoka Platinum. Amefanikiwa kuifungia mabao 4 kwenye ligi ya mabingwa Afrika ambayo iliingia hatua ya makundi ya michuano hiyo mwaka huu. Mzimbabwe huyo mwenyewe amesaini mkataba rasmi akichezea Azam na ni usiku pia kuamkia jana, ambako ni mara baada ya kutua nchini linalosimamiwa pia na mtendaji mkuu Abdul Karim Amnil Popati, huku wakala wake George Deda akishuhudia. Huo ni usajili wa pili kwa Azam kwenye dirisha dogo la usajili, wa kwanza akiwa ni kiungo mshambuliaji Kefan Hamud ambako alitokea Mlandege baada ya kucheza nao na kuona anafaa kuweza kusajiliwa. Upande wa Simba usajili mpaka sasa tangu kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili Disemba 16 na litafungwa Januari hii 15, ikiwa amesalia ni siku moja kuweza kufungwa kwa dirisha hilo. Simba amefanikisha kumsajili kiungo mmoja, mchezaji mmoja tu pekee, namzungumzia Luis Jose Miquissone, wengine hupenda kumuita Maquison, ambaye amepata nafasi ya kucheza kwenye michezo ya kombe la Mapinduzi na kuingia akitokea bench, lakini mchezo wa fainali hakupata nafasi hiyo. Yote ikatokea Simba akafungwa goli 1-0, dakika 90 zinakamilika. Ndio hivi navyo ambavyo Mo Dewji naye anaamua kujiuzulu nafasi yake hiyo mwenyekiti baada ya kuarifu rasmi kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii, inazungumzia Twitter pamoja na Instagram, yeye mwenyewe, wala tunaamini hakuna mtu mwingine aliandika haya, ni yeye peke yake. Tunajaribu kidogo kwenda sambamba na kile ambacho kinachukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novati, ndiye ambaye nimekusogezea taarifa hii na mtandao ya kijamii mbalimbali na mengine natumia jina hilo hilo la Kevin Novati, na baada ya hapo utakuwa sehemu mojawapo ya wale ambao wanaendelea kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo. Hakikisha kwamba una subscribe, lakini ili kuwa sehemu ya familia kubwa zaidi hakikisha unaacha maoni yako na kuungana na familia kubwa sana ambayo imeendelea kutuunga mkono kwa kuwa sehemu ya watu ambao wamekuwa wakiacha maoni yao kwenye taarifa zetu mbalimbali. Unaungana na watu kama kina Wilson Mtiba, Ibu Prince, lakini pia Danford Daudi na wadau wengine mbalimbali ambao hawa ni miongoni mwa watu wetu wa karibu sana, Ramadhani Daudi, Lakini pia Juma Hamza pamoja na Baduka Mbaruku pamoja na kina Paul Ntalima, lakini pia Fabian Mashindike na mwingine anaitwa Salim Mohamed pamoja na kina Peter Mudi, Zana Shaban na wengine mbalimbali. Nikutakia wakati mwema ufuatiliaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali ambazo endelea kuziunganisha na kuwa nazo hapa mara kwa mara, na wakati mwema kwako.